KAS Media. Wow.
Simba dhidi ya Kagera wana Super Nkurukumbi goli 1-1. Tuko na Mudi. Mudi, mambo vipi?
Poa nabe.
Shwari?
Sio shwari bana.
Ah, shwari.
Sio shwari kutokana na aina ya matokeo ambayo tumepata. Obviously tulikuwa na hiyo operation Sangala, operation ya kupata point 9 kanda ya Ziwa. Leo tumeteleza, tumepata pointi 1 kwa goli 1-1. Sio haba, ingawa ilikuwa sio lengo, lakini tumii ukiangalia kiufundi Juma Mgunda amezidiwa wapi leo? Kwanza mfumo ambao alitumia, ametumia 4-3-3, ni mfumo ambao huwa haumlipagi moja kwa moja Juma Mgunda. Mfumo ambao unamlipa Juma Mgunda ni mfumo wa 4-2-3-1, maana yake kuwa na viungo wawili katikati, then kumtumia Chama pamoja na Sakho eneo la kushoto au kulia, John Bocco Rafael kumaliza eneo la mwisho na nyuma yake kuhudumu Moses Phiri. Ukija kuangalia namna ambavyo Kagera walivyokuja na game plan leo, walikuja na game plan ambayo walianza na ile tempa haraka haraka. Walianza na tempa ya juu, namna ambavyo walivyokuja Maxima anaijua Simba. Obviously akikutana na Simba huwa alipata shika. Ni mchezaji, ni kocha ambaye ana falsafa mpira wa kudefense, ni kocha ambaye ana falsafa mpira wa kuzuia na kushambulia. Ni kocha mzuri ambaye anaijua Simba indeed kwa undani, anawajua quality players ya Simba ambao nao. Ndio maana leo alikuwa na game plan ya aina tofauti. Hata mfumo aliotumia ni mfumo wa 4-3-3, eneo la katikati ya kiungo, lakini pia alikuwa anajua ana mabeki, ana wings ambazo zina nguvu, zinaweza kupiga chenga, zinaweza kumiliki mpira, akatumia maeneo ya Franks katika zile long balls. Mtu kama Mwijage, Eric Mwijage alikuwa bora kabisa leo. Unaona jinsi ambavyo alivyokuwa anaweza kumsumbua Shomari Kapombe. Mtu kama Meshak unaona ambavyo alikuwa anafanya mikimbio na zile cross zake. Lakini wao na credit kwa mtu kama Ali Ramadhani, angalia anatoka nyuma, ni central back, lakini anakwenda kufunga goli katika eneo la penalty area ambako wabeki zaidi ya watano wa Simba wamesimama. Kwa hiyo poor marking ndio kasababisha mpaka kupatikana kwa goli la kwanza katika dakika mapema kabisa, dakika 15 kwa huyu Ali Ramadhani. Kwa hiyo kwamba hata ambako alikopiga ule mpira wa kichwa alikuwa amesimama John Bocco alikuwa mbele yake, maana alikuwa anafanya ile eye marking, sio physical marking. Kwa hiyo kama kuna ile physical marking au good marking au critical marking, huyu Ali Ramadhani asingeweza kupiga mpira. Kwa hiyo issue ndio imekaa hivyo.
Sawa, bwana Mudi, sogea hapa kidogo. Simba alikuwa na plan ya kurudi na pointi 9 kwenye kanda ya Ziwa. Mipango tayari imeshafeli, amekamata alama 4. Unazungumziaje mbio za ubingwa kwa sababu mtani naye ameonyesha hana dalili ya kupoteza?
Mbio za ubingwa bado zipo. Ukiangalia so far Yanga anaongoza ligi na michezo 17, ana hiyo pointi 30 na pointi 44. Simba leo tumecheza mchezo wetu wa 17, tuna pointi 38. Maana yake tumezidiwa alama 6. Alama 6 maana yake ni kupoteza mechi mbili. Na uwezo wa kupoteza mechi mbili Yanga upo. Licha ya kupoteza anaweza kupata draw 4 au sare 3 katika michezo iliyobakia na tukachukua ubingwa. Kwa hiyo hatuwezi kujitoa kwenye mbio za ubingwa kwa sababu tayari tuna michezo mingi imebakia. Michezo zaidi ya 13 imebaki. Kwa hiyo mbio za ubingwa bado tunazo. Nishasema kwamba hapo awali tunapocheza Simba kanda ya Ziwa, kanda ya Ziwa huwa ni kugumu. Angalia Azam na ubora alionao, quality players alionao, lakini ameondoka na pointi 2 kanda ya Ziwa. Sisi Simba tumeondoka mpaka dakika hii tuna pointi 4. Mechi yetu ya mwisho tunacheza pale, tunacheza na KMC. Mechi itapigwa CCM Kirumba tena. Kwa hiyo unajua kwamba tunaweza kuambulia pointi zote. Kwa hiyo pointi 7 kanda ya Ziwa tumepoteza 2. Kwa hiyo malengo sio hajapotea sana, lakini malengo pale kwa so far kwa michezo 17 tuna 8, tuna goli 37, ndio timu pekee ambayo imefunga na ndio timu pekee ambayo imeruhusu goli chache, goli 8 so far mpaka mechi ya leo. Kwa hiyo ukizungumzia ubingwa in general, bado hiyo chance ya kuelekea kwenye ubingwa less bado zipo, sababu kuna mechi zaidi ya 13 zilizobaki. Tarehe 25 Jumapili anakwenda kukutana na Azam na Yanga. Hopes inaweza kutegemea aidha Yanga apoteze au dondosha alama 2, maana yake atoke draw kwa draw. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo mimi naiona, ni mechi ngumu ambayo mimi ikanipunguzia na kwa hiyo maarifa, lakini pia hata tunapokuwa away.
Tunateseka sana kupata matokeo.
Moses Phiri amekana leo amepata majeraha, ametolewa kwenye mchezo. Mbio za ubingwa zinazidi kumuingia ugumu, kwa mbio za ufungaji bora zinazidi kumuingia ugumu kwa sababu mpinzani wake Mayele tayari ameshafikisha idadi ya goli 13. Yeye amestack kwenye goli 10. Ni namna gani unazitizama hizi mbio?
Moses Phiri ni mchezaji ambaye ameongoza kuchezewa rafu sana mechi ya leo. Amechezewa rafu 10. Kulikuwa kuna moment ambazo tulinyimwa penalty ile alichezewa Moses Phiri pale, ile kwa ni penalty, lakini refa hakutupa penalty. Lakini kuna rafu kachezewa Moses straight red card ile, lakini refa pia hakutoa. Kwa hiyo utimamu wa refa leo katika maamuzi, lakini katika kusimamia zile sheria 17 leo haikuwa rafiki. Refa ameshindwa kuamua mchezo wa leo, mchezo wa leo umemzidi. Ulikuwa ni mchezo wa kimbinu, ulikuwa mchezo wenye kasi, wenye pressure, ndio maana hata ile first half tumemaliza kwa asilimia 50 kwa 50 mpaka tunakwenda first half. Hadi second half tunakuja ni uwiano mdogo sana wa possession pamoja kati yetu sisi na Kagera. Kwa hiyo unaona kwamba wao walikuwa na umiliki asilimia 48, sisi tulikuwa na asilimia 52. Kwa hiyo ni gap dogo sana hiyo second half, lakini first half ni 50 kwa 50. Kwa hiyo mechi ya leo ilikuwa ni mechi ya pressure, ilikuwa ni mechi ngumu, ilikuwa ni mechi ya kutumia nguvu, mechi, ni mindset game. Ni mechi ambayo ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa inaamuliwa na quality players ambao wako uwanjani, lakini pia utimamu physical, fitness ya mchezaji mmoja mmoja ndio ilikuwa inaamua mechi ya leo. Kwa hiyo unaona namna ambavyo mchezaji referee ameshindwa kumudu mchezo kwa sababu kuna baadhi ya makosa ameyafanya ambayo obvious angetubeba. Kwa mfano straight red card ya yule jamaa amemchezea alafu ameonyesha meno, ameonyesha 6. Ukishaonyesha meno sheria ya FIFA maana yake upewe straight red card. Referee hakutoa kadi, alitoa kadi ya njano. Kwa hiyo unajua kwamba penalty ambayo tumepata Moses Phiri tumenyima penalty halali. Huenda maamuzi yao yangefanyika tukaondoka na ushindi, lakini kwa sababu labda ya atmosphere ya uwanja na wabeba wao ni wako nyumbani, pia home ground advantage na mazingira yaliyopo, labda ameamua kutumia hiyo home ground advantage kuamua alichokiamua. Lakini to me referee wa leo hakuwa fair, ingawa hata timu yangu mimi hakucheza bora kama ambavyo ilicheza bora katika mchezo ambao ulipita. Mchezo ambao umepita dhidi ya Geita Gold uliangalia tuliingia na speed kubwa, leo speed imepungua kabisa. Tumecheza performance ya kawaida sana. Hata zile chance leo ukiangalia tulitengeneza chance nyingi, lakini pia namna ambavyo line forward line nilikuwa na Moses Phiri, nilikuwa na Clatous Chama, nilikuwa na John Raphael Bocco, namna ambavyo wanakaa zone, kuna high block, leo wengi walikuwa wanachezea eneo la chini. Sasa kama ukiwa huwezi kufanya zile touching balls katika eneo la 14 zone, maana yake what do you expect? Maana yake you expect kufunga, kwa sababu eneo ambalo ni very threatening kwa opponent wako uligusi mara nyingi. Mara nyingi unachezea kwenye lower block pamoja na mid block, eneo la katikati, maana yake huwezi kupata chance ambazo unaweza kuzitumia kuzalisha magoli. Ndio maana unaona leo timu iko kama iko locked, hata zile chance ambazo tumezipata, hata hiyo chance ya kufunga kwa header ni bahati tu, ile cross kupigwa basi mtu akapiga kwa free header, lakini nani Henock Inonga, lakini kama hivyo na maana hii mechi kwa tunalala leo. To me forward lineup leo haikuwa nzuri, ilikuwa butu, haijatengeneza chance nyingi. Hata ukiona shot on target ambazo tumefanya hazidi tatu, shot on target hazidi tatu, hata shot off target yake mpaka tunakwenda first half hazidi mbili. Maana yake tumezidiwa kwenye eneo la katikati, eneo la mbele ambalo ndio kila siku tunapigania, tunapigia kelele kwamba tunahitaji mbadala, tunahitaji watu ambaye wanaweza wakapush, wanaweza kuhudumu labda katika eneo la mbele na hatimaye mechi kama hizi za kuamua matokeo tulikuwa tunapata matokeo, sio mechi za kubahatisha. Hii second hii ya pili duru ambayo tunatakiwa kila mechi tunacheza kama fainali, kwa sababu ni duru ya raha salama ambayo tunakwenda mwishoni mwa msimu. Unapoipoteza mechi kama hii ustarajie lazima ujutie, ustarajie utapata mechi nyingine ambayo ni rahisi zaidi ya hii. Kwa hiyo kila mechi wachezaji wanatakiwa wajue kwamba tunaingia uwanjani kupambana kwa jihadi, jasho na damu kuhakikisha kwamba tunapata point tatu ili tuweke malengo yale nayo kwamba tunataka tuwe mabingwa msimu huu. Sasa huwezi kuwa bingwa kwa sababu kila mechi wewe kila mechi upate point au kila mechi unapata alama moja, utakuwaje bingwa? Huwezi kuwa bingwa. Kwa hiyo lazima benchi la ufundi lifanye cha kufanya kuhakikisha kwamba mechi tuwe tunaingia kwa morali kwamba tunakwenda kushinda na sio kwenda kutafuta sare. Tuwe tunaingia na speed kubwa kwamba tunakwenda kupata matokeo. Sasa unapoingia unacheza kama hivi leo ambavyo umecheza, hii performance ya leo haikuwa nzuri, performance ya kawaida, na watu wengi wachezea eneo la nyuma na katikati, ni eneo ambalo halizalishi magoli in general. Kwa hiyo ni kazi ya Juma Ramadhani Mgunda na technical bench yake pale nyuma kuwaona na kwa nini leo tuna perform vizuri, kesho Kesho kuna perform vizuri, kesho perform vibaya. Why? Lazima tuwe na consistency, yani mwendelezo wa kile kilicho bora. Mechi ambayo tumepiga tumeshinda mechi ya Kagera ilikuwa ni chachu na morali ya wachezaji wetu nao kuichukua kama mwendelezo wa ubora ule mpaka msimu unaisha, lakini sio leo tunafanya vizuri kesho tunafanya vibaya. Leo in general performance we were not good. Tumeperform katika low performance, sio performance ya ni average performance, ni performance ndogo sana ambayo huenda leo tungeona kiwango kama kile ambacho tunaonyesha kwa Geita Gold, leo tungepata ushindi wa goli labda 2 au 3, lakini performance umeona kabisa wachezaji wameingia hawana morali, hawana ile spirit ya kupambania jezi, hawana spirit ya kucheza. Kwa hiyo performance ya leo ilikuwa sio nzuri. Sijui nini kimewapata siku mbili hizi, lakini to me haikuwa ni mechi ambao wameonyesha kwamba wana performance au spirit ya kutosha.
Malizia kuelekea katika mchezo dhidi ya KMC, ndo itakuwa ni mchezo wenu wa mwisho kwenye ziara yenu ya kanda ya Ziwa.
Mimi to me mchezo mgumu, sio mchezo mwepesi. Umeona mchezo wao wa kwanza challenge, wametoa challenge, tulikuwa pale Benjamin Mkapa. Tulikuwa ni mechi, ni mchezo ambao ulikuwa tension, ulikuwa ni mchezo ambao kocha mkuu Zoran Maki ndo alikuwa ameacha benchi la ufundi Simba, ikawa imeshikwa na huyu Selemani Matola. Mimi nilikuwa uwanjani kule mechi na tulitoka draw ya 2-2, lakini kama tusingekuwa makini tulikuwa tunapoteza ule mchezo. Na goli zote mbili zilikuwa ambako alikuwa na hudumu Israel Patrick. Performance roho kabisa, performance poor kabisa ile mechi. Kwa hiyo sio timu ya kubeza. KMC ni timu nzuri, ni timu ambayo inaimarika kila siku, ina ubora wake, ni timu ambayo lazima tuende kwa tahadhari ya aina zote. Kama leo tunatoa draw na hawa Geita Gold, kwa hata wao wanatuona leo kwamba okay, hawa wametoa draw na Kagera Sugar, hata sisi pia tunaweza kupata point dhidi yao, kwa sababu sasa hivi ligi ni ngumu. Kwa hiyo kila opponent ambaye anakuja kupambana na Simba anakuja amejiandaa, anakuja anataka kupata point dhidi ya Simba ili aweze naye kupiga step mbele, naye asogee katika msimamo. Unaona? Kwa hiyo sio mechi ya kubeza, sio mechi ndogo, itakuwa ni mechi kubwa. To me ninachoweza kukiangalia kwa wachezaji wa Simba na benchi la ufundi kwa ujumla ni benchi la ufundi kwa ujumla, kuna kazi anatakiwa kuifanya. Kuna kazi anatakiwa kuifanya kwa sababu bado muda mfupi, tarehe 28, bado siku kama 6 au 7 kuelekea game. Kwa kuna kazi kubwa ambayo wanatakiwa kuifanya, kuinject material kwa wachezaji, kuwatengeneza kisaikolojia, wawe na mental toughness, lakini kifiziki, lakini wachezaji wawe tayari kupigania jezi ya Simba. Unapopewa namba, unapoanzishwa na mbele, unapoanzishwa umeaminiwa na klabu, basi utumike vile vile ambavyo unapaswa kuwa. Unaona kwa mfano leo ukiangalia John Bocco na Moses Phiri kwa wanacheza mstari kwenye line moja. Sasa ukiwa unacheza kwenye line moja, maana yake nini? Ni ngumu kupata penetration pass ambayo unaweza kuipata kama mtu wa mwisho na kuscore. Lazima ucheze line moja mbele, yani mguu mmoja uwe mbele ya namba 10 wako. Azifu mtu anapotoka kushoto au kulia, analeta mashambulizi katikati, anakuwa ni assistance striker, anakuwa ni striker msaidizi. Unapojua Sakho anapotoka kushoto au kuja katikati kusaidia namba 10, maana yake anakuwa ni assistance striker, anakuwa ni striker msaidizi. Na hata Chama anapotoka kushoto kuja katikati kuna eneo la namba 10, maana yake anakuwa ni assistance left striker. Maana yake anaongeza juhudi au nguvu katika eneo la katikati la ushambuliaji. Kwa obvious wewe namba 9 unakuwa ni confident, unakuwa comfortable. Unabaki mwenyewe, unasubiri, unakaa kwenye position ambayo unaweza kupokea mpira kutoka kwa namba 10 wako asilia ambaye ni Moses Phiri, au kutoka kwa winga wako kushoto aliyekuja katikati ambaye ni Chama, au kutoka kwa winga wako kulia aliyekuja katikati ambaye ni Papa Ousmane Sakho. Ili unapokaa kwenye position unasubiri nafasi, unawekewa mpira kwenye njia, una attempt goal, unafunga. Ndio maforward wengi duniani wanafanya hivi. Sasa unapokuwa umecheza line moja hivi na hivi na namba 10 wako, maana yake unamtengenezea mazingira magumu ya yeye kutokupa wewe pass ambao unaweza kuconvert kwa goli. Ndio kilichotokea leo. Kwa hiyo John Bocco akawa anacheza parallel, yuko hivi sambamba na Moses Phiri. Kwa hiyo once Moses Phiri akikamata mpira analazimika sasa kurudi nyuma ili atengeneze space baina yake yeye na nani na huyu John Raphael Bocco, ili iwe rahisi yeye kutoa pasi mbele na hatimaye kufanya kufunga. Ndio hicho kitokea leo. Ndio maana ilikuwa ni moment ambao kila wakati Moses Phiri anatoka kwenye eneo lake namba 10 na kuja na kucheza katikati kama uliona. Ndio maana amechezewa rafu nyingi sana, sababu katikati anakutana na viungo wagumu. Unaona zuri unamponda kutoka kina Makame unamkanyaga, kutoka Sogolana unamkanyaga, sio unaona zuri, kwa sababu sio eneo lake, analazimika kushuka chini kwa sababu wamekaa banana pale wawili mbele. Position, lazima mtu ajue position. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nakiomba.
Makosa ambayo tumeyafanya leo, benchi la ufundi ifanyie kazi, lakini pia wachezaji waone wamekosea wapi ili mechi inayokuja na KMC tuweze kufanya vizuri na hatimaye tupate kwa alama 3. Oh, okay, tumekosa alama 9, basi tuondoke na hizo alama 7 kanda ya Ziwa, zitatusaidia kitu ambacho kitaadd value kwenye hizi mbio zetu tunazoelekea za kugombania huu ubingwa, ili mechi ya KMC tucheze kwa jihadi kwamba kuna Yanga yupo. Yaani sijajua wachezaji wetu kwa nini hii joto au pressure ambayo sisi washabiki tunayo, wao si hawaioni au hawaipati. Yaani wana play normal. Yaani why you play normal? Angalia watu wanavyocheza, angalia opponent wako anavyo ana play hard, anavyo play kwa speed yale ya juu, akijua kuna Simba nikiteleza atapata nafasi, atasogea mbele. Kwa hiyo hata sisi wachezaji wetu wa Simba hawa wanatakiwa wajue kwamba kuna timu ipo ambayo uki mess up au ukiteleza kidogo ina take cover, inakupiga hatua 2 3 4 mbele. Unaona? Kwa lazima wa play, wacheze kwa jihada, kwa jua hapa kuna Yanga yupo, kuna Azam yupo. That is.
Bwana Mudi, mimi niseme asante kwa timu yako.
Nashukuru sana chifu, hongera sana, pole sana kwa kazi, lakini ndio hivyo, nimeloa,
Loa.
sina jinsi yani.
Asante sana. Maana ni Mudi, tukutane wakati mwingine.